Wewe, lete mtu haraka. Changamka. Madeni ya mume wako ndio imesababisha niuze vitu vingi humu ndani. Alafu unakaa kaa tu hapo kistarehe. Wewe, njoo uchukue vitu hivi ukapike. Haraka. Njaa tu inakusumbua. Rudi nyuma.
Baba mkubwa,
Unasemaje? Usizani kama nitakulazimisha. Sitabembeleza kabisa. Mwisho wa siku wenye njaa ni nyinyi, sio mimi. Mtakufa kwa njaa kama kawaida yetu.
baba, sisi hatuli, hatunywi bila wewe. Hatuli, hatunywi bila wewe. Hatuli, hatunywi bila wewe.
Nenda kapike.
Kwa nini unamfanyia hivi mtoto? Mateso haya nastahili nifanyie mimi, lakini sio mtoto wangu. Muache akae kwa uhuru.
Mwasi, malipo ni hapa hapa duniani. Na uchungu unaopata wewe huwezi kulinganisha na maumivu unayopata miaka kadhaa iliyopita. Maumivu unayopata mimi yanazidi uchungu wa kuzaa. Wewe bado hujateseka. Hujateseka Mwasi.
Makatu, niko tayari kwenda Lepa kuliko mateso haya unayonipa. Kosa langu ni nini hasa? Kuolewa na mdogo wako?
Unajui kosa lako eh? Yaani ni bora kabisa ungeolewa na mtu mwingine, yaani mtu baki, mkaenda kuishi mbali kabisa huko. Nisingejali. Lakini sio, umeamua kuolewa na mdogo wangu. Unajua ni damu yangu mimi, eh? Alafu huna hata aibu. Unaniita shemeji, eh? Unaona uko sawa sasa? Lengo lako lilikuwa ni nini? Eh? Kuisambaratisha familia yetu. Na unajua kabisa yule ni mdogo wangu wa damu na wa pekee. Kama sio uchawi ni nini? Uliona sina maisha, eh? Angalia sasa, mtu uliyemuona hana maisha ndiye anayekulisha, analipa madeni ya marehemu mume wako. Ungekuwa mzima ningesema labda nifunike kombe mwanaharamu apite, maisha mengine yaendelee. Lakini ushachakaa. Kikubwa zaidi umeathirika. Mwasi, mimi siwezi kurithi mwanamke mwenye ukimwi. Kwanza hizi mila Za kurithi wajane lazima zife, hazina maana yoyote kwangu mimi. Ilikuwa zamani wakati ulikuwa kigoli, sio sasa. Tayari umeathirika na nina uhakika kabisa hata mdogo wangu ulimwambukiza, lakini Mungu fundi akamchukua kwa njia nyingine anayoitaka yeye, akafa kifo cha kuliwa na mamba.
Nyamaza! Unazungumzia mambo usiyoyajua. Unazungumzia swala la ukimwi. Sio kweli kama nimemwambukiza mdogo wako. Tulioana wote tukiwa athirika. Nilipojigundua kuwa na ujauzito wako nikiwa zahanati, walinijulisha kuwa nimeathirika. Mdogo wako naye alitaka kujiua baada ya kugundua ameathirika. Mume wangu ndiyo aliyotaka tufanye siri ili ndugu zake msijue kuhusu maradhi yetu. Sikuwa na namna zaidi ya kuita shemeji. Ungejua hali yangu na hichi unachonionyesha, usingethubutu kunitongoza. Sikukusaliti Makatu, nilikunusuru na gharika hili. Ningeweka wapi sura yangu mimi kama ningekuambukiza? Na watu wangenionaje pale wangefahamu ukweli? Naelewa uchungu ulionao, yafaa kuniadhibu utakavyo, ila subira ni damu yako, hafai kuyapitia hayo. Nisamehe Makatu, ili huko niendako niende kwa amani. Najua sina siku nyingi za kuishi.
Sio hekima kuwasingizia wafu. Kama atakuwa ameathirika, hiyo dhima ni ya kwako.
Mume wangu alikuwa wa tofauti, hakuwahi nifanya nijisikie kuwa mkosefu. Sina haja ya kukudanganya Makatu. Hata yeye na wazazi wenu huko waliko hawafurahii unayonitendea.
Subira, Subira,
Abe.
njoo mwanangu, njoo Subira. Kumbe umdhaniaye ndiye, kumbe siye. Nilijua Mwasita ananisaliti, sikujua kama ananilinda mimi. Basi binti yangu, nisamehe sana mdogo wangu. Kifo chako kimenifungulia mambo mengi yaliyokuwa yamejificha, lakini kuanzia leo nimegundua kwamba Subira ni mwanangu wa kuzaa. Nitahakikisha nafuta madhambi yote niliyoyatenda, japokuwa itakuwa ngumu, kwa sababu tayari nimeshajitia doa.